Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen.
Zaburi ya 80 mstari wa 7 hadi wa 14. Tutasoma kwa kupokezana, ule wa 14 tutasoma kwa pamoja. Ee Mungu wa majeshi, uturudishie, uangazie uso wako, nasi tutaokoka.
Ulileta mzabibu kutoka Misri, ukawafukuza mataifa kwa upanga.
Ulitengeneza nafsi mbele yake, nao ukatia mizizi sana, ukaijaza nchi.
Milima ilifunikwa kwa uvuli wake, matawi yake ni kama mierezi ya Mungu.
Nao ulioneza matawi yake hata baharini, na vichikili vyake hata kunako mto.
Kwa nini ulizibomoa kuta zake, ukauchoma wote wakujao ndani?
Nguruwe wa msitu watauharibu, na hayawani wa kondeni watautafuta.
Ee Mungu wa majeshi, tunakusihi uturudishie utazame kutoka juu utuokoe, ututie mzabibu huu. Amen.
Tukae. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nitawapa uzima wa milele. Tuombe. Ee Mungu wa amani, uliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo na kutuita kwa neno lako, twakusihi utupe Roho wako Mtakatifu tuisikie sauti ya yule mchungaji mwema na kuifuata. Kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tukiwa tumesimama hivyo hivyo, tusikie somo la pili. Tunapata kitabu cha Yohana Mtakatifu 10, Injili ya Yohana Mtakatifu 10 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyu ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Hili ndilo neno la Mungu.
Haleluya. Bado sijasikia makofi kwa Yesu. Nisikia sauti ya makofi kwa Yesu. Haleluya.
Tumepewa tutafakari kitabu cha nabii Ezekieli 34 mstari ule wa 10 hadi 14. Kitabu cha Ezekieli 34 mstari ule wa 10 hadi 14. Ili tuweze kupata picha kamili, mimi taanzia ule mstari wa kwanza. Ezekieli 34. Neno la Mungu linasema, neno la Bwana likamjia kusema, mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli. Toa unabii waambie nao wachungaji, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe. Je, haikuwapasa wachungaji kuwalisha kondoo? Kondoo. Mstari wa 3, mnawala walionona, mnajivika manyoya, mnawachuna walionona, lakini hamkuwalisha. Wagonjwa hamkuwatia nguvu, wala hamkuwaponya wenye maradhi, wala hamkuwafunga waliovunjika, wala hamkuwarudisha waliofukuzwa, wala hamkuwatafuta waliopotea, bali kwa nguvu na kwa ukali mmewatawanya. Nao wametawanyika kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wakawa chakula cha wanyama wa mwitu, wakawatawanya kondoo, wakatawanyika kilima kirefu. Naam, kondoo zangu waliotawanyika juu ya uso wote, uso wa dunia, wala hapana mtu aliye wauliza wala kuwatafuta. Basi enyi wachungaji, lisikilizeni neno la Bwana. Kwa maana mimi ni chifu, asema Bwana, kwa sababu kondoo waliokuwa mateka na kondoo zangu wakawa chakula cha wanyama mwitu wote, kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wala wachungaji wangu hawakutafuta kondoo zangu, bali wachungaji walijilisha wenyewe, wala hawakuwalisha kondoo. Kwa sababu hiyo, enyi wachungaji, lisikilizeni na neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu ya wachungaji, nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao, nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo, na wachungaji hawatajilisha wenyewe tena. Mimi nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao, wasiwe tena chakula chao. Maana Bwana Mungu asema hivi, nitawatafuta kondoo zangu na kuwauliza, kama vile mchungaji awafuatao kondoo zake siku anapokuwa katikati ya kondoo waliotawanyika, ndipo nitawatafuta mahali popote walipotawanyika katika siku ya mawingu na giza. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya pili baada ya Pasaka, baada ya ufufuko. Leo ni siku ya pili, na leo tumepewa kichwa kinachosema Yesu ni mchungaji mwema. Nadhani Wakristo waliposikia tu mchungaji wakasema ituhusu. Inakuhusu. Mchungaji. Mchungaji ni mtu ambaye Amekabidhiwa kundi aliangalie. Na hili neno linasema, alisemi na mchungaji tu, linasema hata na Mkristo. Maana kama Mkristo lazima kuna kundi ambalo amekabidhiwa. Maana hili neno linasema hata na Mkristo, hata mke ambaye umemwoa umekabidhiwa, watoto ambao uko nao umekabidhiwa, wewe ndio mchungaji. Nafasi yoyote ambayo Mungu amekupa, mchungaji ni mtu yoyote ambaye amepewa kitu akiangalie, akilinde. Maana ndani ya familia, wewe baba au mama, wewe ni mchungaji. Mungu amekupa hilo kundi uliangalie. Na habari nyingine mpya ni hii, siku ya mwisho lazima utoe hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe baba, mama ulioko mahali hapa, wewe kijana, wewe ni mchungaji. Katika kitu ambacho tunatofautiana tu kwa maeneo ambayo Mungu ametupa, hiyo tu maeneo. Kwenye ofisi ambayo Mungu amekupa, wewe ni mchungaji. Kazi ambayo unakaa unasimamia wengine, wewe ni mchungaji katika eneo. Na kazi ya mchungaji amepewa aangalie kundi, alilinde kundi, alitafutie malisho. Lile somo la pili ambalo tumesoma, ukianza mstari wa kwanza mpaka wa mwisho, Yohana ameeleza vizuri, ametueleza mfano mzuri wa Yesu amejitoa mfano kama mchungaji mwema. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ametoa mfano ya kwanza, anasema yeye ni mchungaji mwema. Tena anasema mchungaji mwema anatoa uhai kwa ajili ya kondoo wake. Hayuko tayari kuona vibaka waizi wamevamia kundi. Hayuko tayari, atapigana kufa na kupona, ahakikishe kundi liko salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anasema mimi ni mchungaji mwema. Kwa hiyo tunaona sifa ya Yesu ni mchungaji mwema. Kwa nini tumeambiwa mwema? Kuna vibaka, kuna wachungaji ambao si wema, kuna wachungaji hawana sifa za Yesu. Yesu anasema mimi mchungaji mwema. Ukienda kusoma anasema kuna wachungaji wabaya ambao wamepewa kundi hawaliangalii, kazi yao ni mishahara, kazi yao ni maslahi. Ambayo ya kondoo haimuhusu. Kondoo amekula ayala, anakashako, anataka kufa, haimuhusu, anaangalia hela. Kwa hiyo Yesu anamwambia, mimi siko namna hiyo, mimi ni kondoo, mimi ni mchungaji, na kama ni mchungaji lazima nifanye wajibu wangu. Kama ni kondoo nimepewa, lazima niwahakikishe wamekula chakula, wameshiba, wamekunywa maji, wameshiba. Tena anasema na wakila wakinywa, nihakikishe wako salama, ili hata waizi wakija, huyu mchungaji hatakubali, atapigana mpaka kieleweke, kondoo akae salama. Huyu ndo mchungaji mwema ambaye ni wa pekee, Yesu mwenyewe. Tena anasema Abaki salama. Ndio maana ukisoma Injili anakuambia mchungaji wa mshahara si mchungaji mwema, anaangalia hela, anaangalia kondoo. Kwa lazima na mimi niangalie katika nafasi ambayo Mungu amenipa, mimi ni mchungaji mwema au ni kibaka? Hao waona wao ni kibaka. Tutafika hapo kwa Ezekieli uone. Sasa swali ni lako, kama wewe ni mwimbaji, ni mchungaji mwema au kibaka? Au kwa kitu anatafuta wewe Bwana? Wewe kama ni Mkristo, kuna kitu anatafuta kanisani au unamtafuta Yesu? Au kwa maslahi fulani? Katika huduma ambayo Mungu amekupa, nafasi ambayo Mungu amekupa, sehemu yoyote uko sawasawa, eh? Unawatendea haki watu sawasawa. Tena Yesu anawaambia wale Mafarisayo, mimi ni mchungaji, aliyenitangulia huyo ni mwivi, sio mchungaji, maana mimi ndo wa kwanza. Tena anasema kondoo wangu na wajua kwa majina, na cha pili anasema najua sauti zao, na hao kondoo wananijua mimi na wanajua sauti yangu. Ni sawasawa na mchungaji wa kawaida. Yaani kama ni mifugo anajua kabisa huyu ndio mchungaji wetu. So ya kwamba hata kuku, si ndio? Haya, wanamfahamu, wanamjua mchungaji wao. Sasa swali la kujiuliza, je, mimi namjua mchungaji wangu? Unafahamu Yesu sawa sawa? Au unampapasa, unamdipu? Ukimdipu Yesu anakupigia, anazaliwa la kutosha. Unamjua mchungaji wako, na kama unamjua uko tayari kukaa zizini. Maana unaweza ukawa kondoo ukaa jeuri, hautaki kukaa zizini. Hata kama ukiwa mbabe, Yesu atakutafuta utakae zizini. Hata kama ukiwa mkorofi, Yesu atakutafuta mahali popote. Maana anataka ukae zizini, utulie, akulishe. Maana kuna watu wengine hawataki kuchungwa. Yesu atakupea na kunzi kama lishwe. Kwa hiyo Yesu lazima tumwamini, tumkubali ili tukae zizini, atuchunge, atulishe. Maana katika dunia tuliyoko kuna matango pori, kuna vyakula vifai. Huyu mchungaji mwema anajua chakula cha kuwapa kondoo wake. Sio kila chakula chakula, mengine ni sumu itakuwa. Huyu mchungaji anajua huyu kondoo wake anahitaji chakula gani, na cha pili anajua kondoo wake ana shida gani, amsaidie, maana anaweza kumsaidia. Ndio maana ameitwa mchungaji mwema, anajua hali ya kondoo. Kondoo wangu akoje? Anaumwa, ana njaa, ana huzuni, ana shida. Huyu mchungaji mwema anatembelea kundi kila wakati, no kukubali tena. Anasema sauti yangu ananijua. Wewe unajua sauti ya Bwana wako. Hata siku ya kurudi kwa Yesu, kondoo wake watasikia sauti Yesu akirudi. Hata kama wamelala, kondoo watasikia, maana wanajua sauti ya Bwana wao. Aje saa 8 usiku, Kondoo hata kama amelala tutamsikia. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tuna connect mtandao. Watu wote ambao tumemwamini Yesu tuna mtandao. Iwe usiku iwe mchana, akija tu mtandao unatuambia. Ndio maana ukisoma maandiko yanasema watu wawili watakuwa wanatembea, yamkini wawili watakuwa wanaimba, mmoja ataachwa, mmoja anaenda. Kwa nini aachwe? Ana mtandao. Bwana Yesu asifiwe. Niulize wa mtandao. Mtandao pekee ni kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hakuna njia nyingine. Mtandao. Wengi wanasema inakuwaje? Wawili watakuwa wamelala, mmoja anaachwa, mmoja anaenda. Hey, yule ambaye ameachwa ana mtandao. Mbinguni hatuendi kwa mkumbo, tunaenda kwa wale muamini Kristo Yesu. Tena anasema nitawalinda, tahakikisha wanakaa salama, wagonjwa nitawasaidia, nitawaelekeza, nitawafundisha. Maanake Yesu anataka mimi na wewe kama kondoo wake tukae atufundishe. Kwa nini katika dunia ambayo tunakaa wametokea wachungaji, wachunaji na wanachuna sawasawa? Oh boy. Wametokea wachungaji, wachunaji na wanachuna mpaka ngozi. Simemkataa mchungaji mwema. Maanake tofauti na hao wachungaji, wanakwambia kazi ya hao wachungaji hawatahurumia kundi, wako kimaslahi, watawadanganya wengi na kondoo wengine pasipo kufahamu watadanganywa, watapotea. Kwa hiyo Yesu ndio anatupa wito tumkubali yeye mchungaji mwema. Maanake maisha yako, kazi yako, Yesu anakujua, na ili aweze kukusaidia lazima ukae kwenye zizi, akufundishe, akuelekeze, maana anajua kuna wachungaji wako. Kwa hiyo Yesu anawaambia wanafunzi wake, mimi ni mchungaji mwema. Analipenda kundi lake, analihurumia, analithamini, analigharamia likae salama. Sasa ile somo ambayo tumepewa, Ezekiel ni nabii. Mungu anampa kazi nabii. Na ukisoma Biblia, huyu Ezekiel ni kati ya manabii wakubwa wa taifa la Israeli ambao Mungu aliwapa neema ya kuongoza, aliwapa ujumbe. Na ukisoma habari ya Ezekiel, nabii ni mtu ambao Mungu alikuwa anampa ujumbe wa kupeleka mahali au kwa mtu. Na ujumbe mwingine ulikuwa ni mgumu, na ujumbe mwingine ulikuwa sio wa kawaida. Maana yake unaweza ukatumwa hata kwa kiongozi, nenda kamwambie, sio kukutabiria, pokea mali, pokea nyota ya utajiri, pokea mamilioni, sio habari ya namna hiyo. Na manabii walikuwa wanachukiwa, maana walikuwa wanasema ukweli, kama ni dhambi walikuwa wanakemea. Ni watu ambao walikuwa hawapendwi hata kuonekana. Na nabii alikuwapo ana kanisa, akai mahali pamoja. Kama ni wazo ambayo Mungu amemtuma, nenda katoe unabii mahali fulani. Na mara nyingi ulikuwa ni mgumu, si mrahisi.
Ya kukemea, ya kuonya, ya kufundisha, sio kupokea mali. Pokea utajiri alafu umelala. Hiyo habari haipo. Nyota yako imeibiwa, imefukiwa, njoo nikuoshe. Hiyo habari haipo. Njoo nikuoshe nyota upate pesa. Sijui nikuoshe. Utaweka mikono imegoma, watakuwekea miguu mpaka na utatoboa, mpaka umwamini Yesu mchungaji mwema. Wameweka mikono imegoma, watakuwekea miguu itagoma. Sasa miguu ikigoma, sijui watakuwekea nini. Waenda kuogeshwa hali hapana, haita kubali. Na utatoboa mpaka umwangalie mchungaji mwema Yesu. Bwana anajua shida zako, anajua hali ambayo unapitia. Achana na vibaka, mtafute Yesu mwenye majibu yako. Wafuata wa vibaka. Na mimi naombaga nawaambia, mmemkana Yesu, naomba hao vibaka wawachune mpaka mifupa. Mmemkana Yesu, wawachune mpaka mifupa. Mmemkataa na mtatoboa mpaka mrudi kwa mchungaji mwema. Kwa hiyo huyu Ezekiel, Mungu amwambia nenda, baada ya kuona watu ambao Mungu amewapa nafasi mbalimbali kipindi kile wameacha nafasi zao kwenye taifa la Israeli. Mungu anaangalia kila ambaye mchungaji ambaye amempa kwenye nafasi ameacha, na cha pili kondoo wametawanyika. Na Mungu anaangalia baada ya kondoo kutawanyika, hakuna mtu ambaye anajishughulisha. Mungu anaangalia wachungaji ambao wamepewa nafasi kwenye serikali, kwenye familia, wameondoka. Tena Biblia ukienda kusoma anasema wanajilisha wenyewe, kondoo wametawanyika. Ndipo Mungu anamwambia nabii Ezekiel, mtumishi wa Mungu, njoo nikutume, nenda katoe unabii juu ya taifa la Israeli, nenda katoe. Kwa nini? Naona watu ambao nimewapa nafasi kama mchungaji mwema wameacha nafasi zao. Unajua madhara ya kuacha nafasi ambayo Mungu amekupa. Maana yake kama Mungu amekupa nafasi, usipokuwa makini, usipokuwa sawasawa, shetani anakupia peku pembeni, akabidhi mtu wake. Unasikia eh? Si unaandika? Maana kuna watu Mungu amewapa neema, amewapa nafasi. Baada walipopewa nafasi, baada kuenda kumng'ang'ania Mungu, wakamweka pembeni. Kilio. Kama ni ndoa Mungu amekupa, ukakaa pembeni ya nafasi, subiria. Kama ni kazini, Mungu amekuweka, akajua wewe ni mchungaji, leo ulipowekwa ukanyanyua mabega, utawekwa pembeni, shetani ataweka mtu wake. Yeah. Shetani akiweka mtu wake kilio. Uwe na uhakika nafasi ambayo Mungu amekupa ukiitumia sawasawa, ukapinduliwa, shetani akiweka mtu wake umeisha. Ndio katika vilio watu wanalia, si ndio kazini sasa nimerogwa, yaani wakuloga wakuue, sumemkataa Yesu wakumalize kabisa. Sumemkataa Yesu. Kama una Yesu akulogaje?
Wanawezea wapi? Wanakuloga wapi? Wamloge Yesu, wakimweza na kuloga wewe. Umemkataa Yesu, ndio maana wakucheza kiduku. Hawataacha. Jamani, sikwambia amecheza kiduku hapa kazini kwenye biashara. Ilikuwa naenda na yeye baada ya kuona alikuwa muombaji akaacha, akarelax. Shetani akaja akaweka kwake. Kaweka pembeni. Ikaporomoka. Kwa nini? Mchungaji mwema. Maana ukiwa na mchungaji mwema kwenye kazi yako, hata kupigania. Wakija wacheza kiduku wananata pale, wakija wasoma nyota hawaoni, wakija wababaishaji hawakupati. Kwa nini? Una mchungaji mwema. Maana ukimwacha utapigwa. Hapo kuna kaumbo kamoja, najua Bwana atatengeneza njia. Unajifariji. Alishatengeneza msalabani, akasema imekwisha. Umenyanyuliwa njia, hakuna njia nyingine. Tafuta nafasi yako, njia ilishatengenezwa. Acha kujifariji kama unyagongo. Usijifariji kama unyagongo. Umewekwa miguu juu, najua Bwana atatengeneza njia. Ipi? Alishatengeneza msalabani, akasema imekwisha. Hiyo ambayo umeshapigwa kidogo, Bwana atatengeneza njia. Ipi? Maana Mungu anataka nafasi ambayo amekupa uitumie sawasawa, yamkini si kwa maslahi yako. Maana Mungu anapokuweka kwenye nafasi, anakuweka uhudumie watu wake, hata kama ni kwenye jamii, hata kama ni ofisini, Mungu amekuweka uhudumie watu wake. Kuna watu wanakula rushwa hapa pasipo kitu kidogo haiendi. Si kuna watu ambao wameumiza watu hapa pasipo kitu kidogo tupoi. Si mko hapa? Si mnaabudu? Si kuna watu wameliza ndoa za watu wako hapa au wanaabudu. Siku ya mwisho vitaumana. Wewe jifariji kizuri kwa mwenzako. Nani alikwambia? Nani alisema acha dhambi? Kama ni kizuri tafuta cha kwako. Simaliza. Lakini mtu ana sifa, ana vigezo vyote, yuko ofisini, umemnyima. Unataka rushwa. Kama anataka rushwa, mpe jina la Yesu. Anataka rushwa, mpe jina la Yesu. Usilie. Wamekuonea, usilie. Yesu mchungaji mwema anasema usilie, maana anakuona. Huyo ambaye kunyanyasa saa inakuja, amepoteza sifa, anakaa pembeni. Wasitutishie hiyo nafasi. Nikaomba watu wengine, hiyo nafasi Mungu ambayo amekupa wewe wa mbegu, na Mungu nishawaambia hahitaji mbegu, mbegu anazo za kutosha, ana mpango wa kufilisika. Wewe jifanye kajogo kwa hiyo ofisi, mimi sitatoka hapa, hujazaliwa nayo. Mchungaji mwema, saa ikifika hawatajua mahali wanapita na kutoa ili kondoo wakae kwa amani. Kwa nini? Yamkini Mungu amekupa kondoo, au kondoo ambao unaongoza hawana amani, hawana amani. Yamkini nyumbani tu ukishatokea sasa, yule gaidi amekuja, yule gaidi amekuja. Kwa hiyo kama watu walikuwa na furaha katika chap, walikuwa wako busy.
Ofisi uliopo, siku ukipata safari wala afadhali Mungu saizidi kukaa huko. Watu wanakwambia bosi uko vizuri, endelea kupumzika huko, tunaendelea na kazi. Sio kupumzika, wewe ni gaidi, hawakutaki tu kwa hiyo ofisi, kaa huko. Au ukisafiri wanasema afadhali amesafiri, tunapumua. Maana yake umesababisha watu wamepoteza amani, hawana matumaini. Unasikia huyu ajali imetokea kwamba kwa nini jamaa fulani? Ngoja kusikia wewe familia, mtu amekufa sasa, ya maana amekufa mzuri. Sasa akikufa fulani, huyu abaki. Ngoja kusikia. Kwa nini wanaomba ufe? Umekuwa gaidi. Umekuwa gaidi. Sasa leo Mungu anakufundisha tafakari nafasi ambayo umekupa. Kama ulikuwa gaidi, Yesu anakuambia bado nafasi ipo ya kutengeneza. Acha huo ugaidi, una mwisho na mwisho wake ni pabaya. Utateketea, utanyang'anywa hiyo nafasi. Nikamwambia mtu mmoja, usimsahau mtu kwa sababu unamwona leo, kesho yako hujui. Usimsahau hata ako kaosigeli unakatukana, unakasema, akiondoka hiyo kazi unaanza kufanya hiyo kazi usigeli ambayo anafanya, unafanya wewe mtu kale tu. Saa inakuja tunaikuta mahali ambapo utafunika macho. Kwa usimsahau, hata kama ana mateke, hata kama ana machongo, ana makengeza, msaidie, kesho yake au ijui. Tutasoma namba hivi. Leo umenitukana na mateke na makengeza, sina kitambi, nimekonda. Kesho unaikuta mimi ndo bosi, zote zinapita kwangu, utakuja unahama. Niambie, wewe umemnyanyasa mtu ukakuta sasa yeye ndo ana maamuzi ya kutoa kwako, unakuja unahama, hautaomba uamsho. Ukiomba kwa sababu ulikuwa gaidi, ukihama hapa utawakuta wengine huko. Njia ni kutubu. Ukisema kuhama utahama, utawakuta huko mbele watakanyaga wengi pa na wana na ukishafanya hivyo unasema hebu ukienda kwa nabii wa uongo, haki ya hayo wamekupea kwa mganga, wamekukalia nafasi yako. Hakuna, wewe ni gaidi. Hata ukaongea magadi haitoki mpaka mtafute Yesu. Bwana wamenena, kawaambia hawa watu, hawa wachungaji wanajipenda wenyewe, wanajipenda wenyewe, wanajilisha wenyewe, wanajihudumia wenyewe, hawahangaiki na kundi. Nenda ukawaambie, nenda ukawaonye hiyo nafasi ambayo umewapa, nenda nabii ukawaonye. Kwa hiyo Biblia inasema huyu nabii akaenda akawaonya, akawaambia, sikilizeni nyie wachungaji, Mungu anasema amewapa kazi ya kulisha kondoo, mmeacha kondoo, amekuwa na kashakoo, kondoo amekuwa wafai kwa sababu ya jie wachungaji mmeacha. Neno la Bwana linasema mtoe unabii. Mungu ameona kondoo wameachwa, Anamwambia, nenda kawaambie hii tabia ambao wanafanya, mbona hapo kwanza hawakuwa na hii tabia? Wajua kuna mtu mwingine anaweza kuwa mtu mzuri, kipanda cheo anabadilika. Mtu mwingine yuko vizuri, akipata hela anabadilika. Mungu anakuona. Hiyo kiburi yako uache. Maana kama ukuwa na hiyo cheo ulikuwa unampenda Mungu. Kama ukuwa na hiyo cheo ulikuwa unamtegemea Mungu, ulikuwa mnyenyekevu. Baada ya kupata hapo kacheo tu, baada ya kupata hiyo pesa, ndio maana watu wengine wapata chakula wana viwango, na Mungu ana mpango wako. Ni heri uwe maskini ufe uende mbinguni kuliko kuwa tajiri uende jehanamu. Anajua fulani ikimnyanyua tu anajinyanyua na vitu vyake, acha ikaa hapo hapo kwa tamlinda tampa na hela za kula kula za kupata kosa akaiyo level. Si anajua nikimpa hela itakwambia huyo huyo haikuona. Alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mpole. Mungu akamuinua akapata kazi, akamuinua akapata biashara, na umemfukuza kanisani. Mpigia simu, niko busy. Mbona mtu hauje kanisani? Yaani shughuli imekuwa nyingi, sipumziki. Maana yake unamwambia Mungu, ili unipate kanisani ni kazi ishi, si ndio maana yake? Lakini Mungu anakupa hiyo hela, anakupa hiyo nafasi, hata kama ni kazi, ni pesa. Pamoja na hizo pesa na hizo mali, bado nafasi ya Mungu inabaki pale pale. Ikiondoka,
Nina.
yeye Mungu apoteze hiyo kazi, lakini akupata wewe. Yesu hakufia pesa, alikufia wewe.
Amen.
Kwa angalia hiyo kiburi, Mungu akikuinua usiinue kiburi yako. No? Na ni mapenzi ya Mungu kila mtu afanikiwe. Ni mapenzi ya Mungu kila mtu awe na hela. Ni mapenzi ya Mungu watu waishi vizuri. Ni mapenzi ya Mungu watu wawe na amani. Wewe nenda toa, nenda waambie hao wachungaji, mbona naona kondoo hawana njaa, wanakashako wachungaji wako wamekaa. Naona kondoo wamevamiwa na mbwa mwitu, wamevunjwa miguu, wanatembea huko kwa kujivuta, lakini wachungaji wapo wanaona, wanajilisha wenyewe, wanakula bata. Mungu anawaambia nenda kawaambia hao watu, sikuwaitia huko, nimewaitia kondoo. Mbona kondoo na mateke wanakashako, wachungaji wapo. Kuna wale watu wa baba hapa wametelekeza watoto wao, wametelekeza familia zao, wako kwa vimada, si ndio? Umetelekeza tu. Mungu amekupa mke mwema, umetelekeza, umeenda kwa kimada. Saa inakuja huyo kimada hauna mkataba nao. Saa ikifika atakuchuna, ukifilisika anasepa, ana mpango na wewe. Kwa hiyo kama ni kimada, mweke pembeni, atakuchuna. Akiona umebaki mifupa, nenda huko. Mungu amekupa watoto uwachunge. Sasa nijiulize mimi kama baba ambao Mungu amenipa familia, unaitunzaje?
Hali ambao wanayo, je, ni sawa? Unawahudumia, unawatunza? Maana wewe uliwaleta. Kama ukuwaleta ulikuwa wataki, ungeacha. Hawakuandikia barua wala hawajakuomba, umewaleta wewe. Kwa hiyo nenda katoe, waambie wagonjwa mmewaacha, kondoo wametawanyika. Sinafahamu kondoo kama hamna mchungaji wanatawanyika. Kwa hiyo Mungu anamwambia nabii, nenda waambie hao manabii wanajilisha, sawa? Naona kondoo wametawanyika katika milima, hawana mchungaji, wameachwa. Na mbaya zaidi anasema baada ya kuachwa wamevamiwa na maadui, wamewashambulia, wamewapiga, wamewavunja, hawana matumaini, wamekata tamaa, wameacha nafasi zao, wameacha kusudi ambao Mungu amewachia. Maana yake uwe na uhakika kama Mungu amekuita kwenye kusudi fulani, ukiondoka tu jua wale watu ambao ulikuwa unawahudumia wanahangaika, wanapotea, wanakosa matumaini na adui anaingia. Maana yake Yesu ni mchungaji mwema, na kama ni mchungaji mwema analinda kondoo, ni mlinzi. Maana yake kama ukimwamini Kristo Yesu anakulinda uingiapo na utokapo, anakulinda ofisini, anakulinda nyumbani, anakulinda kwenye biashara. Kwa nini? Yeye ni mchungaji mwema, anajua kuna vibaka watapita, kwa hiyo lazima niweke ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope mtu wa Mungu, usiogope. Yesu mchungaji mwema anakuweka ulinzi wa moto, anakuwekea ulinzi wa malaika. Ukiwa kazini kuna ulinzi, ukiwa nyumbani kuna ulinzi. Kila mahali utakapopita Yesu anakuwekea ulinzi. Kwa hiyo anawaambia, waambie wanatawanyika, wala hapana mtu anayewauliza. Baada ya kutawanyika, Yesu anasema hakuna mtu wa kuwauliza, mtu wa kuwafuatilia. Maana yake mchungaji mwema anafuatilia kondoo wake, anawauliza kuna shida gani, kuna tatizo gani, nini ambacho kinawasumbua. Ndipo Mungu anawaambia hao wachungaji wameacha kondoo, wala hakuna mtu ambaye anawauliza mnaendeleaje. Yesu akiwa mchungaji wako anakutembelea, atakuuliza unaendeleaje? Maana lazima kama Yesu ni mchungaji mwema, mimi na wewe tutengeneze mahusiano yetu na Mungu yakawe sawasawa, ili kila saa. Soma kitabu cha nani? Cha Mwanzo, mahusiano ya Adamu na Mungu ilipokuwa sawasawa, Mungu alikuwa anashuka bustanini kuwatembelea, kuwasalimia, mnaendeleaje? Hiyo ndo kazi ya mchungaji mwema, anaangalia kundi lake. Maana yake kama ni asubuhi, Biblia inasema anapita, Mungu anakutembelea, anakuuliza umeamkaje mwanangu, unaendeleaje, una shida gani? Kwa nini? Ni mchungaji mwema. Sasa jiulize wewe, kama Mungu amekupa nafasi kwa familia, ukiamka ni kama umekurupuka kazini, si ndio? Hutaki kujua wala hutaki kuelewa kwa nafasi ulioko. Mtu akikuuliza kitu yoyote ya kuhusu Usinisumbue, niko busy. Kiburi. Watu wakitaka msaada kwako mpaka unyenyekewe. Wewe hujawa Mungu, hatukunyenyekei. Sasa inakuja utabanuliwa. Anawaangalia. Anasema basi enyi wachungaji, sikieni neno la Bwana. Ukienda kusema, anawaambia nimewapa kondoo, mmewaacha, wamekuwa mateka, wameshambuliwa na mbwa mwitu kwa sababu hamkuwalisha. Yesu anakualika. Yeye ndiye chakula cha uzima. Neno lake ndio chakula cha uzima. Anasema, maana yake anatufundisha kila wakati, kila saa tuwe na hamu ya kusoma neno lake. Wakristo wengi, watu wengi hawasomi neno la Mungu. Hawasomi, hawana nafasi ya kusoma neno. Maana yake Yesu anasema yeye mchungaji mwema anataka tusome neno lake, tupate maarifa, tupate ufahamu kupitia neno lake. Yesu anasema tukae, tutulie ili tuweze kulishwa, tuweze kufundishwa, tuelekezwe. Je, wewe unakubali hiyo Biblia? Saidia hata huna umeomba. Siku mtu anakamata Jumapili kwa Jumapili Biblia. Kitoka ibadani ameweka kabati. Jumapili asubuhi, Biblia yangu iko wapi? Anafuta futa. Kwa namna hiyo hatufiki mahali. Kwa hiyo anawaambia wanalishwa. Maana tukikaa ndani ya Yesu anatulisha neno lake, na neno lake likikaa kwa wingi ndani yetu, hata kama wakija manabii wa uongo hawatatuweza. Kwa nini? Neno la Mungu limejaa ndani yetu. Ndio maana tunaambia neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yetu, litatupa maarifa. Kwa nini kuna wachungaji wa adui ambao wanatunyemelea, na siku za kuendelea kuwa nyingi, hao wachungaji wanakuwa wengi? Na Biblia inasema hao wachungaji watalishambulia kundi pasipo huruma, hawatalihurumia, watawadanganya watu, watapoteza kweli ya Mungu, hawana huruma, watapiga kundi. Maana kitu atakiwa turudi kwa Yesu. Kwa hiyo ukienda kusoma, anasema huyu mchungaji mwema anawafariji kondoo zake, anawafariji hao kondoo zake wapokutana na misukosuko, wapokutana na magumu. Huyu mchungaji mwema anakwenda, anawafariji, anawatia moyo, msikate tamaa. Hata kama umepita, hata kama kuna changamoto, ukiwa na huyu mchungaji wa kondoo anakwambia usiogope, utashinda. Wangapi wamekata tamaa, wamevunjika moyo, mpaka mwingine akwambia haina haja ya kumwabudu Mungu, nimemwomba. Ukiwa na huyu mchungaji atakufariji. Ndio maana ukisoma Zaburi ya 23, Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana Bwana mchungaji mwema yuko pamoja na mimi, sitaogopa. Daudi anasema. Kwa anasema anawalisha, anawajibika, anawahudumia huyu mchungaji mwema. Kwa hiyo basi tukae kwa huyu mchungaji mwema, atuongoze, atuelekeze. Kama ulikuwa hujui, lazima anza kutafakari maisha yako.
Anza kufikiri ni mchungaji gani ambao unayo. Una mahusiano na huyu mchungaji mwema? Bado sauti yake inakuita, inaniita na mimi. Anakuona umekata tamaa, umechoka, unalia, hauna matumaini, umekata tamaa. Ungeanza potelea mbali liwe na litakayo kuwepo. Njoo kwa mchungaji mwema, anakuita tena, anasema sauti ya mchungaji mwema inakuita kwa upole, kwa unyenyekevu kabisa. Anakuambia njoo mwanangu, upumzike. Shetani amekutesa, amekufanya kiti, amekunyanyasa, wamekata tamaa. Niko sehemu nikaenda, wale nikawaambia ukikuta mtu amejinyonga, amekunywa sumu, shida si sumu, kuna issue huku nyuma. Kwani sumu ameona tangaza leo ni leo ameona akanywa, au hiyo kamba ameona leo akajinyonga, kuna kitu huku nyuma. Amekutana na misukosuko, amekutana na shida, ana Yesu ndani yake. Kwa hiyo shetani akapata bonus, akamwambia wewe ni mvuteri, wewe ni Mkristo, cheki hii. Una nuksi. Hata kesho ya mali ya magati una. Kwa sababu ndani yake hana mchungaji mwema, anachukua kamba anaifunika. Anachukua sumu. Kama ni ndoa, mtu anaanza kama ndio hivi ndoa, narudi kwetu, anaondoka. Kwani huyo bwana hana kwao? Tafute. Maana nataka nikwambie, ukipata changamoto mahali popote, hakuna kukimbia changamoto. Mtafute mchungaji mwema, umwambie aingilie kati, maana yeye anajua kama hujaingia kwa hiyo ofisi, anajua kama hujaingia kwa hiyo ndoa, anajua kama hujaingia kwa hiyo biashara, anajua. Mtafute mchungaji mwema, mwambie shida yako. Acha kukimbia, kukimbia tatizo hauna majibu. Ukikimbia leo sawa, kesho inatoka lingine. Utakimbia, si ndio? Kesho kutwa lingine inayofuata kamba. Tutasema Bwana ametwaa, ya Bwana ibarikiwe. Huyo ametoroka wajibu, Bwana hajatoa, ametoroka. Na Mungu anakuambia hataki utoroke majukumu, hujamaliza. Unasikia eh? Mtu amejinyonga, amekunywa sumu, anasema Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Katoroka majukumu, hajamaliza. Na sasa mchungaji mwema hataki mtu aache majukumu, anataka amalizie. Akiacha atatuwekea jamu. Kwa hiyo wewe baba, mama, kijana, kwa kutoroka mpaka umalize majukumu. Eh? Una Yesu. Wale shetani ni mjinga siku zote. Anakwambia wai, so acheki umefanya hivi, imegoma. Umefanya hivi, imegoma. Una nuksi. Kwa hiyo cha msingi chukua kamba, jitundike. Kwa hiyo ukijitundika kuna majibu. Jitundike, tutakutana kwenye hukumu. Lakini ukimwamini mchungaji mwema, atakufariji, atakwambia vumilia. Hii ni changamoto. Na kama ni changamoto, watu watakucheka. Watu wengine watakwambia una nuksi. Watu wengine watakutukana. Acha wakutukane. Mchungaji mwema anakuambia wewe tulia wewe zizi. Saa inakuja utapokea adabu. Utapokea adabu. Watu wengine wakipata hasira ndio wanaanza kuzunguka kwa mitume na manabii. Kwa mitume kwa mtaogeshwa chumvi itakataa, mtapakwa mafuta itakataa, watakunywa na maji itagoma, mpaka waje kwa Yesu ambaye ni maji ya uzima.
Kiu, naye ni chakula cha uzima. Ukila chakula hicho kitakutia nguvu ya kushinda majaribu. Kaa ukitulia, kaa kwa mkao, mchungaji mwema yuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tembea, acha kunung'unika, acha kusikitika. Yamkini unawaza sana, watu wamekutukana sana, watu wamekusema, acha waseme, waandike kwenye magazeti. Saa inafika hao walipokusema, hata kama ni wanafiki, watamwona Mungu wako. Hao tulia, mchungaji mwema wa kusema tu. Sasa mchungaji mwema anaona, yamkini mchungaji mwema anasema, "Ah, ngoja acha wapige mdomo wamvunje moyo." Saa ikifika, walimpaka matope, walimpaka kinyesi, watampiga perfume, watasema hakika Mungu wa fulani ndo mchungaji mwema wa kondoo, kama amemsaidia fulani na mimi atanisaidia. Kwa hiyo usikate tamaa, mtazame mchungaji mwema. Shida zako, matatizo, mpe mchungaji mwema. Na mchungaji mwema amalizia anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha hodi. Atakaye kukubali kufungua moyo wake, nitaingia, nitakaa pamoja na yeye kwenye raha, tutakuwa pamoja naye kwenye tabu. Huyo ndio sifa ya mchungaji mwema, si mnafiki. Rafiki yako inafika mahali kama yuko kona kwenye maji, atakuona tena. Ikifika wakati wa kufa, anakuambia baba, pambana na hali yako. Yesu yuko pamoja na wewe hata kufa. Tazama msalaba. Mchungaji mwema anakuambia usilie, atakufuta machozi. Mtazame, mtegemee, mfuate, mwamini, atakuongoza. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, asante kwa sababu umesema na sisi, wewe ni mchungaji mwema. Tena umesema unatoa uhai kwa ajili ya kondoo. Tena unasema unawahurumia kondoo dhidi ya maadui. Kila kukicha wanainuka katika maisha yao. Yamkini wengine, kondoo wengine wamelemewa, kondoo wengine wamekata tamaa, hawana matumaini tena, kwa sababu adui amewavamia. Wameinamisha vichwa vyao, mioyo yao imeinama, haina matumaini tena, maana wameshambuliwa. Asubuhi ya leo, ee Bwana, umesema nasi, wewe ni kondoo mwema, unatoa uhai kwa ajili ya kondoo. Watazame watu wako, tazama maisha yao, tazama nyumba, familia zao, kazi zao, maofisini, mashambani, kwenye biashara mbalimbali. Ee Bwana, hata wengine hawana kazi Bwana, wana maswali hayana majibu. Bwana, ninawaleta kwako, maana mchungaji mwema unajua mahitaji ya watu wako, unajua haja ya mioyo ya watu wako. Bwana, katika ibada hii unaiona mioyo ya watu wako, unajua shida ambazo wanapitia. Ee Bwana, tunawaleta kwako Yesu. Wengine wanalia, wengine hawana matumaini. Mchungaji mwema ambao umekuja kututia na kuleta matumaini, umeleta faraja, umeleta matumaini Yesu. Naomba Bwana upite katika mioyo ya watu wako, kutana na kila hitaji ya kila mtu. Bwana msaidie, Bwana mlinde. Yamkini ameshambuliwa, yamkini amepigwa. Yesu ingia kati.
Ingia kati, weka ulinzi kwenye maisha yake, mtetee. Yamkini ameonewa, yamkini amenyanyaswa, ana wa kumtetea. Kama Ayubu alisema, hata kama nimepita, najua mtetezi wangu yu hai. Tazama hata sisi mtetezi wetu yu hai. Naomba watetee watu wako popote wanapopita, changamoto ambazo wanapitia Yesu, watetee, waonekanie. Yamkini hata wale ambao waliopata changamoto wakatoka kwenye kundi lako Yesu, naomba uwarudishe. Wale ambao wako nje ya kundi uwarudishe, na wale ambao Bwana wana njaa, umesema wewe ni chakula cha uzima, wewe ni maji ya uzima. Yesu, naomba utuhudumie wale ambao ni wagonjwa, wale ambao wamevunjwa na adui, wamevunjwa nafsi zao, wamevunjwa maisha yao, roho zao zimeinama, ni machozi. Yesu, lete faraja, lete matumaini. Bwana, uangalie watu wako, wasaidie Yesu. Kila changamoto ya mtu Bwana waonekanie. Wale ambao wanatafuta ajira Yesu, wapiganie, watetee. Wale ambao wanatafuta kazi Yesu, waonekanie Bwana, watie moyo, maana wewe ni mchungaji mwema. Endelea Yesu kuwafuatilia, endelea kuwalinda na kuwatunza na kuwapigania, ili wakae salama ndani ya kundi lako. Na waachia mikono mwako wewe ambao unaweza kuwalinda, tena mchungaji mwema, katika jina la Yesu, amen.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu una